Once again, mimi ni CK Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia na muba alafu na munyang'anya, nikiwa na mwanangu wa nguvu Rafael Genius, cameraman bora kabisa kutoka Lokoma Media. Tunakuletea mazoezi ya haraka. Angalia kinachofanyika pale, kama sio golikipa wa kawaida, kama sio kazi yako ile huwezi kuona, lakini unaona Maisha Kabela anachokifanya, golikipa ambaye ni bora sana, lakini amekuwa akikosa nafasi. Unamshuhudia anapewa mazoezi ya danganya akili, ama utakuwa tayari kwa kiwango gani hali inapokuwa hali sio hali kwenye eneo la golikipa. Unaweza kuona Kadena yule ni kocha, Kadena ni kocha wa magolikipa. Kinachoendelea hapa ni mazoezi kwa upande wa Manyanda, Magolie, Golie mwenyewe unaweza kusema majina yote hayo ya magolikipa ndivyo wanavyoitwa. Wanafanya mazoezi maalum kujiwinda na mchezo dhidi ya National Al Ahly, mchezo wa hatua ya robo finali mkondo wa kwanza ukipigwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku. Hali ambayo itakuwa ishatulia hapa, wana Lunyasi watakuwa wamefurika hapa kuanikiza kuona timu yao inapata matokeo, na wao mashabiki wa Simba wameshatoa taarifa na tahadhari kwamba wao wanataka mechi iishe hapa hapa, hawataki yale mambo ya kwamba twende huku hadi kule, wakiwa wanaamini mchezo wa pili utakuwa ni mchezo mgumu kidogo tofauti na mchezo huu wa duru la kwanza. Haya, sasa tunaelekea kulipo kikosi cha wachezaji wote wakiwa wanafanya warm up ama wanafanya mazoezi ya kupasha moto misuli. Unaweza kushuhudia, unaweza kumuona Kibu Dennis, unaweza kumuona Onana, unaweza kumuona Shabalala, unaweza kumuona Shomari Kapombe, unamuona Mzamiru Yassin, unamuona Fred Koblani, unamuona Babsar, unamuona Kibu D Kibudenga, unamuona Kennedy Juma, unamuona Israel Mwenda, lakini pia unamuona Hamis Yusuf, unamuona Hussein Kaze, unamuona Fabrice Luamba Ngoma, unamuona Duchu, unamuona Louis Miquissone Messi wa Msumbiji, lakini unamuona Pao Mari Jobe, unamuona Freddy Michael Kouablan, lakini pia unamuona Sadio Kanouté, lakini pia unamuona Superstar Clatous Chota Chama akiwa karibu kabisa na Godfather wa Bujumbura Mwite Saido Ntibazonkiza Antivirus. Hiyo ndo sehemu ya kikosi hapa. Aishi Manula ndo tumuoni, lakini pia nafikiri ni majukumu tu ya timu ya taifa ambayo yamembana, ama pia yale majeraha ambayo yalikuwa ameyapata. Hao ni wachezaji wakiwa wanafanya warm up nyepesi nyepesi, kujiandaa, kujiweka sawa kabla ya shughuli nzima haijakwenda kuanza hapo siku ya kesho majira ya saa 3. Lakini ukiangalia kwa mbali, mtazame Ayubu Lakred anachokifanya. Mtazamaji unaweza kuona namna anavyodaka mpira alafu namna anavyoirusha. Anaurusha ule mpira alafu anaudaka haraka huu, alafu anampisha golikipa mwenzake. Golikipa hapa anachotakiwa kufanya ni kuweza kudaka na kuachia kuanzisha mashambulizi haraka haraka. Ukishadaka timu inabidi iondoke. Kadena yuko nao hapa, waachi, anahakikisha kabisa wanakuwa kwa sawa ili kesho golikipa yeyote anapewa nafasi. Ayubu Lakred anarusha, anapiga mali, anachukua, anaweka chini, iko salama. Ni miongoni mwa magolikipa ambao wameleta ushindani kwenye eneo la golikipa ya klabu ya Simba kiasi ambacho sasa hivi si ajabu kumuona Aishi Manula ambaye ni golikipa nambari 1 muda mrefu wa klabu ya Simba akikaa kwenye mbao huku Ayubu Lakred akianza. Unaona bwana mambo hayo. Na shughuli imeendelea kuwa shughuli kweli kweli. Nataka unipe picha ya semaji la kafu yupo hapa ili watu wana Simba wajue kwamba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yupo na Simba asubuhi, mchana mpaka panapoitwa usiku, akiwa ndani ya kanzu yake mujarabu kabisa, akiwa mikono mkononi, akiwa anakagua kama jasusi kutoka taifa la Urusi, akiwa anaangalia vitu gani vinaenda, lakini taratibu anachomoa kisu ama anachomoa sime, nikiwa namaanisha anachomoa simu ili kutaka kupata habari moja ama nyingine. Huku anaangalia simu yake, anapokea salamu. Hiyo ni ishara kwamba Simba wako salama. Ahmed Ally yupo hapa, maana yake kila kitu kipo kwenye control yake ama kipo under control, kipo chini ya usimamizi wake. Ahmed Ally amekuwa akijipatia sifa kubwa na furaha na buraha, wana karaha, wako tayari kuitafuta amani ya mashabiki wa Simba. Unaweza kumshuhudia Fred Kouablan, lakini pia unamwona Shomari Kapombe.
Lakini ukiacha hivyo pia unaweza kumuona Hamisi, unamwona Kazi Louis Miquissone, lakini pia unaweza kumuona Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye amekuwa akitazamwa kama superstar wa klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini pia Duchu, bila kumsahau unamwona Mzamiru Yasin Selemba, lakini pia Saido Ntibazonkiza. Hili ni kundi la kwanza la wachezaji takribani 10 wakiwa wanafanya mazoezi mepesi ya kujiandaa kabla hajaanza mazoezi rasmi. Haya ni mazoezi ya kikanuni ambayo kanuni za shirikisho la mpira barani Afrika linatoa nafasi kwa timu zote mbili kutumia uwanja kwa mazoezi ya mwisho kabla siku ya mchezo. Na hii ndicho wanachokifanya hapa saa 10 za jioni jijini Dar es Salaam. Mnyama Simba anafanya warm up hapa, mazoezi mepesi, lakini majira saa 3 usiku National Al watakuwa hapa hapa na wao wakifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo. Hili ni kundi la kwanza umeliona mtazamaji wa Lokoma TV kutokea maeneo haya ya uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao kesho hautakuwa uwanja wa kawaida, utakuwa ni nusu uwanja nusu jehanam, kwa maana mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wamekula kiapo kikubwa kabisa cha kukabiliana. Lakini ukiacha hivyo, nataka umwone Somba Onana miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri ama wakifanya viedi sana kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Naona Onana anafanya vitu vyake vya kinaima pale, lakini pia yupo Saido Kanouté Putin, wenyewe wanasema ni Masai, yupo kwenye hili kundi kubwa. Lakini Che Malone Fondoh Mali kutoka nchini Kameruni, raia huyu ambaye yupo hapa pia amepata kuitumikia pia Coton Sport ya Kameruni, yupo kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kama ilivyo desturi mila, kila sehemu nyingi watu wanaanza na Mungu na wanamaliza na Mungu. Hiyo ni dua ambayo inakwenda kusimamiwa na kocha mkuu Abdullah Benchika, raia wa Algeria, ambaye anasimamia akiwa pamoja na benchi zima la ufundi Suleiman Matola Viron, lakini wachezaji ambao wapo hapa wakiwa tayari kabisa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo utakaopigwa, mchezo wa duru la kwanza wa robo fainali katika uwanja huu majira saa 3 usiku siku ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa mnyama Simba kuamua kumaliza mchezo kama walivyojinasibu. Mashabiki wanataka mchezo umalizikie hapa hapa Benjamin Mkapa, wakiwa na maana kwamba Mwarabu inabidi aogelee goli zisizopungua 2, 3, 4, ikiwezekana apigwe mkono wa nyani, ili wakifika kule Cairo International kwenye uwanja ambao unakula takribani mtu 75,000, lakini kikanuni National amepewa watu 30,000 tu mpaka sasa. Waende wakashikilie bomba ili kuona Simba ikifuzu hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kwenye mfumo mpya wa mashindano ya vilabu barani Afrika. Ukiacha hivyo, National Al ni timu ya kuogofya kwelikweli, manake ukienda kwenye takwimu ama statistics ina namba kubwa na namba za kutisha sana. Ndio klabu bora ya karne barani Afrika, lakini ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya kwa mpaka msimu huu. Kwa msimu uliopita alichukua ubingwa huu, lakini pia juzi tu ametoka kumfunga Zamalek kwenye mashindano yao ya Misri, finali iliyofanyika kule Doha, Qatar, mchezo uliopigwa wa daraja la juu sana. Sasa nafikiri baada ya kupata dua na sala, sasa ni muda wa kwenda kuangalia nini tunaanzia wapi. Unaweza kuona hapa Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga akiwa amesega ama amekunja ile kaputura yake ama bukta kuonesha kwamba nyama nyama za mishikaki zipo, misuli imekaa sawa sawa. Hiyo ni sifa yake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wako timamu sana kwenye upande wa mwili. Lakini unamwona Clatous Chota Chama akiwa na kikao cha dharura na Benchika pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hawa ni wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Lakini Saido pia anazungumza lugha nyingi, anazungumza Kifaransa ambayo ni lugha ya mawasiliano rahisi kabisa ya Benchika, lakini pia anazungumza Kiingereza, lakini pia anazungumza Kiburundi ama Kirundi. Lakini pale Clatous Chota Chama ukiacha kwamba anazungumza Kizambia, lakini anazungumza Kiingereza vizuri, na pale wanapashana baadhi ya vitu. Benchika ni mastermind wa klabu ya Simba kuelekea hatua ya nusu finali. Washabiki na wanachama wa klabu ya Simba wana matumaini makubwa mno ya kuona wakati huu ni wakati wao sahihi wa kwenda nusu finali, kwa sababu wanaye kocha ambaye amedhihirisha hilo dhidi ya National Al zaidi ya mara mbili.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.